Hawa ndio ambao sasa walituma maombi yao kwa madirisha yote 142,440. Admission capacity, yani uwezo wa vyuo vyetu kuchukua wanafunzi ni 187,084. Kwa hiyo mara nyingine sasa tusaidiane, tusiwe na zile taarifa zingine za kupotosha. Wengine wanasema nafasi hazitoshi. Nafasi zilizokuwa nazo ni 187,084. Maombi yaliyotumwa ikiwemo wengine wamepata wengine hawakupata ni 142,440. Waliopata udahili kwa awamu zote tatu 130,116. Sasa katika hawa waliotuma 12,324 hawa hawakupata nafasi kwa sababu mbalimbali. Wengine wanaweza kuwa hawana sifa kabisa, wengine kama nilivyosema ni changamoto za kutokuzingatia sifa stahiki. Kwa hiyo sasa kuna hilo dirisha ili sasa liweze kutumika vizuri. Waombaji ambao wengine labda walisoma shule zile ambazo ni zinatumia mitaala ya nje, ambao wengine wamechelewa kupata matokeo yao ya mitihani yao, lakini kuna ambao wamemaliza stashahada kwa maana ya diploma hivi karibuni, nao hawakuweza kuwahi kwenye yale madirisha. Lakini pia tufahamu kwamba hizi program pia kuna competition, mtu amejaribu programu hii ya kuweza kupata. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo waombaji wanaweza kuwa wamekutana nao au hakuangalia zile sifa mahususi. Kwa hiyo kama nilivyosema, hili dirisha la nne sasa tunaomba waombaji walitumie vizuri. Na program zote ambazo vyuo vinadaili, program zote ambazo vyuo vinadaili zinaonekana katika kile kitabu chetu kinaitwa guidebook. Kile kimeshakuwa updated, lakini ukiingia kwenye tovuti ya chuo husika pia utaona program ambazo zinatolewa, kwa maana ya kwamba hata katika Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius K. Nyerere cha Kilimo na Teknolojia, wao wanatangaza zile program zao.